Ni kusaka uungwaji mkono kupitia muungano wa Kenya Kwanza, naibu wa rais Daktari William Ruto na wandani wake Mama Ruth Kuya anayesimama kupitia chama cha UDA akizungumza.
Ni ukweli ama uongo? Rais wetu wa tano akasema mukikata kona, tukikata kona.
Mama wote hata hivyo aliweza kusifia muungano wa Kenya Kwanza ndio utakaoleta mabadiliko katika kaunti ya Turkana na kuwajali hasa wale wa tabaka la chini. Hata hivyo akihutubia
Imetua Lodwar. Nikisema Simba unasema Ford Kenya. Simba! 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 Majina yangu ni
Mheshimiwa Alice Ajikon hata hivyo aliwarai wakazi kuweza kumpigia kura Agosti 9 kwani yuko mbioni kuweza kufanya mikakati yote ya maendeleo hapa nchini.
Nafasi ya kuongoza kwa sababu tumeshachukua. Wamama wenye biashara ndogo ndogo wanahangaika hapa Turkana.
Niko na mama moja hapa anaitwa Alice Ajikon, yeye anatafuta kiti hapa town, namwombea kura, ako kwa chama chetu cha Ford Kenya. Na nyinyi ndugu zangu wa Turkana,
Wetangula aliwasihi wakazi wa Lodwar Township kumchagua mama wowote Alice Ajikon. Hata hivyo, naibu wa rais akikashifu mtindo uitwao trickle down economic model.
Trickle down economic model. Ati wale mabwenyenye kampuni kubwa wale wanajulikana wafaidike, alafu itateremka chini, itafika huko chini baadaye. Mungojee, mumengojea miaka 50. Hata rais wa Marekani Joe Biden wa saa hii amesema.
Ni ukweli ama uongo? Rais wetu wa tano akasema mukikata kona, tukikata kona.
Naibu wa rais hata hivyo aliahidi wakazi endapo atachaguliwa Agosti 9 yuko mbioni kubuni ajira kwa ajili ya vijana ambao ajira imekuwa tatizo. Silas Rubani, Radio Jamii, kiyoo cha jamii, saa 1 jioni, Turkana Weekend.